Aje kokote ambako unaponitazama, niko kipande cha Temeke Mwembe Yanga, huku kwetu Uswahilini. Sisi Waswahili ndo tunatokea huku, chimbuko ambapo linatokea la Waswahili. Na leo unaweza ukashangaa nimefuata nini kipande hiki bwana. Nimemfuata msanii mmoja anaitwa Kidene Fighter, mtu ambaye aliliamsha vibe lake kinoma noma kipande cha Morogoro kusini ya mashariki kwenye tamasha la Waukae Festival. Bwana, kipande hichi ndo msanii wetu anapatikana na tunataka kujua mengi sana kuhusiana na yeye, ameanza mziki mwaka gani na kitu gani ambacho kimemsukuma kufanya huu muziki wa singeli na anazungumziaje lile vibe aliloliamsha na mpaka bidada Zuchu kutoka Usafini akaamua kuchukua simu yake na akaweza kumposti katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa kam kumshinda go, tukamtafute ndugu yetu Kidene. Huku sisi ndo Waswahili tunapotokea. Ni Tevida Mswazi, nyuma ya kamera yuko Renzi 18. Kam kumshinda go. Yezai bwana, kama nilivyokuambia kwamba nimekuja Temeke Mwembe Yanga na kilichonileta huku bwana ni kama unavyoona upande wangu wa kushoto kuna mtu kidogo unaweza kusema huyu jamani msanii gani, mbona kibonge mnene, ukamdharau dharau, lakini ni mtu ambaye sio mtu mzuri akikutana na jukwaa ama akiwa juu ya jukwaa huaga anafanya vitu vya ajabu sana. Anaitwa Kidene Fighter, mtu ambaye aliliamsha sana katika wilaya ya kata ya Kiroka uko mkoani Morogoro kusini mashariki. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa mzee.
Zuka.
Ile ile.
Harakati zinasemaje?
Kama kawaida.
Kwa mtu labda asiyekufahamu, nataka utujuze wewe ni nani, jina lako halisi na kwa nini umeitwa Kidene Fighter?
Kwa jina halisi siwezi kutaja, ila jina langu naitwa Kidene Fighter. Mzee wa show kali, mzee wa show short show umeme.
Show kali?
Show short show umeme.
Kwa nini show short show umeme?
Mwenyewe si unaona? Majibu anajielezea yenyewe ya show tu.
Jina la Kidene Fighter limetokana na nini hasa? Tunataka tufahamu.
Upambanaji, yani upambanaji wangu nilipotokea so zangu nini, kuhangaika kwangu mpaka unaponiona hapa. Maelewa, ndio maana nikaona bwana nijiite fighter kwa sababu njia ambazo ninazopita, jinsi gani ninavyohangaika, jinsi gani ninavyowaza mbele, ndio maana nikajiita fighter. Yeah.
Na Kidene limetokana na nini?
Hilo Kidene hilo linatokana, kuna ndege mmoja hivi huko Mtwara huko kwetu huko. Kuna ndege mmoja huo kipindi hicho cha zamani katika hadithi zake anaitwa Kidene. Huyo Kidene huyo ndege kuaga ukifika usiku lazima anakuwa anaimba. Yeah.
Ndio maana wewe ukaamua kujiita Kidene.
Ona bwana nijiite Kidene Fighter.
Kutokana na wewe mwenyewe kwamba unapenda sana harakati za uimbaji.
Yeah.
Okay, Kidene, sasa hivi katika muziki wenu ambao mnaofanya kuna watu wengi. Kuna huyu mwingine amekuja sasa hivi kutoka Mtwara, ndugu yako anaitwa nani yule bwana maestro? Yule ndugu yetu mwingine anaitwa nani? Mwimba Kiingereza yule anaitwa nani yule? Kinata. Kinata MC. Kuna kina Dula, kuna kina nani Mzee wa Bwax, kuna kina Meja Kunta. Unaizungumziaje kwanza game yenu kwa ujumla? Unaionaje sasa hivi game ya Singeli, Singeli inavyoona, kwa sababu tunaona paka wasanii wa Bongo Flava pia nao wameamua kuhamia katika muziki wenu ambao wewe nyinyi mnaufanya?
Mimi ninavyoona kwanza ni vizuri muziki wa Singeli unazidi kuvuka hatua, kwa sababu ulipotoka na sasa hivi unapoenda kuutoa, yani inafika ni hatua nyingine kubwa zaidi ya pale muziki wetu mwanzo ulivyokuwepo. Sababu muziki wetu ulishadharaulika sana, kuonekana muziki wa kiuni au na nini au na nini, lakini leo hii muziki wetu mpaka wasanii wa Bongo Flava wanaamua kutusupport, kutusogeza tufike sehemu husika, na maana wanataka kuchukua muziki wetu ufike nao, usibakie tu chini, kwa sababu unaamsha, unaona nguvu. Yeah.
Okay, tunaona sasa hivi muziki wenu unaamsha sana na unafanya vizuri. Je, nataka tufahamu kwako wewe kama Kidene, una malengo gani juu ya muziki wako? Kwa sababu sasa hivi tunaona muziki wa Singeli unazidi kutoboa, wasanii wa Bongo Flava wanawafuata wasanii wa Singeli, bwana tunataka collab na wewe. Plani yako ni ipi? Unafikiria nini kwenye muziki wako?
Mimi plani yangu ni kila mmoja na ndoto kubwa tu, unaona? Kikubwa plani yangu yani kwamba nahitaji kwanza nifike, kisha nikishafika yale malengo yangu na plani zangu, jamii lazima wataiona, mashabiki zangu lazima wataona nini nilichokipanga, nini ninachokihitaji, kwa sababu bado kuna mabadiliko mengi makubwa ambayo yanahitajika katika muziki. Atokee ikoni mmoja ambaye anasimama katika singeli, ambaye ashuki hapandi, hawezi kutikiswa. Inabidi awepo boni kama huyo mtu mmoja asimame. Kwa hiyo malengo yangu niende kusimama, yani kwamba ile panda shuka, yani hakuna anayepanda tena akishaona huyu mtu umesimama. Yeah.
Wewe Yaani malengo yako kwamba unataka kwamba wewe ukistiki pale kwenye namba moja msanii wa singeli ambaye anafanya vizuri, hutaki tena kushuka, kama tunavyoona sasa hivi kwenye Bongo Flava tukizungumzia Diamond Platnumz ndo msanii mkubwa.
Yeah, kitu kama hicho, mradi unautengeneze, unajua ukishasimama pale unatengeneza vitu vingi. Umeona ubunifu mwingi, umeona bado kuna vitu vingi vya malengo vya kuvipanga. Umeona, na ndio maana mradi usishuke, lazima msanii uwepo na vitu vingi vya kuegemea. Umeona? Ndio maana leo hii unakuta paka Diamond bado anaishi. Unaelewa? Kwa hiyo na malengo makubwa tu. Yaani Mwenyezi Mungu tu abariki, ajalie. Suni tu umeona mambo atakuwa.
Suni tu mambo atakuwa. Nataka nifahamu kwenye career yako ya muziki wa singeli una miaka mingapi mpaka hivi sasa?
Bwana mengi sana sasa hivi kama sio 8 7 kitu kama hicho. Maana nimeanza kuimba toka darasa la 7.
Toka darasa fanya muziki wa singeli.
La 7. Fanya muziki yani wewe bwana, nikishatoka tu shuleni nimemaliza mambo yangu nimetulia nini, lazima yeye nitafute nikaa sehemu na wanangu, naanza kuimba, natafuta DJ nini, naanza kufanya naye mazoezi. Yeah.
Labda kuna msanii yote labda alikuvutia na wewe ukaamua kuingia katika hizi harakati za kuanza muziki wa singeli?
Hamna msanii alionivutia, ila tuseme yani muziki mwanzo nilikuwa siupendi, umeelewa, ila baada kuja kuona show moja katika Kigodoro, umeelewa kuna msanii aliimba Kigodoro kipindi hicho zamani, kona singeli watu wanacheza hivi, mbona wanaamka sana, umeona ndio pale nikaanza kuupenda muziki. Lakini mimi nikawa baada naanza kupenda muziki nikawa nafuatilia kila nyimbo ya msanii wa singeli ambaye anaotoa. Alafu nikawa mimi nafuatisha naimba, lakini wenzangu wakananiambia wewe unaimba vizuri mbona kushinda hata wale. Umeona, mbona wewe unaweza kufuatisha hadi uamshaji wao. Umeona? Ehe. Kwa watu wakaanza kuniinspire bwana imba imba, na nikawa na mimi nachukua mabiti kwenye simu huku, naeka na huku simu na kwa kama najirekodi rekodi kuimba ni hivyo. Kwa niko hivyo tu.
Umejirekodi sana Kidene chumbani.
Unajua.
Mwisho wa siku ukaona kumbe mimi naweza, acha nifanye jambo. Na mara ya kwanza wakati unaanza kurekodi, je, ulimfuata nani ama kuna mtu ulimshirikisha, bwana da mimi leo bwana nataka niende studio nikarekodi na vitu kama hizo?
Ndugu yangu, kwa mara ya kwanza kukumbuka itakuwa sio kweli kwa sababu ni muda kitambo sana. Ila sana alikuwepo rafiki yangu ni mmoja, alikuwepo Msodoki. Ndio alikuwepo ambaye mwanangu natoka naye kwenye harakati tulikuwa tunaendaenda ma studio.
Okay, umemzungumzia Msodoki, ni mtu ambaye ameshafanya kazi na baadhi ya wasanii wa singeli. Je, labda nataka nifahamu kwa Msodoki labda ni kitu gani ambacho labda uligain kutoka kwake?
Msodoki. Msodoki sio Msodoki Ankila.
So Msodoki Ankila namjua, CDJ Msodoki.
Yani kwanza alikuwepo bado, yeye mwenyewe alikuwepo ana nguvu. Yani tuko pote tupo selini ila tunasapotiana. Tunasapotiana tu, kwa hiyo lazima tutiane nguvu. Hata wewe lazima kama wakati unaenda unakutana na watu wako nao wa mwanzoni ambao wanakusupport. Na kila hatua unavyopanda lazima utaenda kwa vingine. Kila utakavyopanda utakuwa mwingine. Umeona? Kwa hiyo kuna hatua utakaofika, kuna watu utakaopanda nao utaenda kupanda nao kivingine. Hivyo.
Nataka nifahamu Kidene, kwako unatumia pombe?
Hapana, mimi situmii.
Sigara bwege?
Situmii.
Muziki wa singeli, wasanii wengi sana wanaofanya huu muziki wengi huonekana masela, wauni, washikaji fulani, kuna vitu fulani hivyo wanavyoitumia. Kwako imekuwa vipi rahisi wewe kutotumia vitu hivyo na kuwa tofauti na wao?
Kila mtu ana akili yake, kila mtu ana style yake, kwa hiyo huwezi mtu kumzuia style yake. Umeona, labda mimi sipendi pombe, sipendi sigara nini, labda nina style yangu. Umeona? Labda mwingine anapenda pombe na sigara nini, bangi, si unajua. Hiyo ndo style yake. Na inakuwa huwezi kumzuia. Kwa hiyo kila mtu anachofanya kitu sio kwamba naniliyo. Na huwezi kusema nini, yani labda mtu kama ufanye hivyo vitu, ina maana mimi nakuwa kama namuomba Mwenyezi Mungu tu anijalie aniepushe navyo, kwa sababu unapokwenda mbele hujui inakuwaje. Unaweza kwa watu kibao hapo wengine ambao wanasema mimi siwezi kutumia sijui, lakini baadaye wanatumia. Ina maana ni utandawazi wa kujibadilisha kidunia. Kila unavyokuwa, ndio maana nasema unakuwa vingine, utakavyopanda utakuwa vingine.
Kuna Watu wanazungumza mengi sana, wanasema kwamba umekuja kuchukua upepo wa Dogo Niga kwa sababu kitu unachokifanya wewe alikuwa anakifanya Niga way back sana katika huu muziki wa Singeli. Una comment gani juu ya hilo ya haya yanayosemekana?
Yaani mimi sijui nikwambiaje, nikwambie kwamba kila jambo lina wakati. Umeelewa? Dogo Niga alikuja katika wakati wake, kafanya vizuri na bado yupo, umeelewa? Na mimi napo ninavyofika na wakati wangu, umeelewa? Na bado itavyoenda mbele huwezi kujua. Si Mwenyezi Mungu ndo atujalie uhai. Kama nitaendelea kusimama na nikaishi, basi ni mipango ya Allah mwenyewe ndo, yeye mwenyewe ndo ameamua. Kwa hiyo kila jambo linaenda na wakati wake. Walikuwepo kuna wakati wakina Manifongo na niko, kila jambo linavyofika linaenda kwa wakati wake. Tulikuwa hatuwajui wengine ambao wanaochipukia sasa hivi, lakini tumewafahamu. Umeona? Hawakuwepo akina Meja Kunta, lakini tumekuja tumewafahamu. Kwa kila jambo linaenda tunapishana hivi. Bwana huyu anapita, huyu unasikilizia, tunakutana wote, tunafanya kazi hivyo.
Umezungumzia masuala ya kusema kwamba kila jambo lina wakati wake, kila muda una muda wake. Dulla Makabila ni msanii ambaye anafanya muziki kama unaofanya wewe na anajiita King of Singeli. Yaani yeye anasema kwamba wasanii wote wa Singeli, yeye yule ndo baba yenu. Una comment gani juu ya hilo? Kwako Kidene nataka nifahamu.
Hilo kwanza napinga.
Hilo unafanyaje?
Hilo napinga.
Kwa nini?
Baba yetu sasa, baba yetu kivipi yani?
Yaani anasema yeye ndo msanii bora wa Singeli sasa hivi kitanzania. Tanzania ni ukizungumzia msanii wa Singeli ambaye anafanya vizuri lazima utamtaja Dulla Makabila. Lakini juzi kwenye show Morogoro bwana, nikaona mambo yamekuwa ndivyo sivyo, kile ambacho kinachosemekana kwamba yeye ndo kingi, nikahisi kwamba king umemshusha na wewe ndo kuwa king. Nataka utoe comment juu ya yeye kujiita King of Singeli.
Hayo majina kama mtu mwenyewe amependa kujiita hivyo, haina shida. Kama mwenyewe ameona mimi stahiki kuitwa hivi, basi sawa. Ila mashabiki ndo wanaelewa. Mashabiki ndo wenye kutoa maoni na majibu.
Wewe unahisi kwamba anachokisema Dulla na anavyojinadi kwamba yeye ndo kwanza msanii wa Singeli, anamiliki mwanamke mzuri, yeye ndo msanii wa Singeli mwenye pesa, yeye ndo msanii wa Singeli mwenye mashairi makali. Dulla anazungumza mengi sana. Mbona nyinyi mmekaa kimya Kidene, na balaa ambalo umelifanya pale Morogoro ni balaa kubwa, ikafikia hatua mpaka ulivyoshuka juu kwenye stage, wasanii wengi ambao walikuwa backstage wakakufuata, wakakukumbatia, wakakupa pongezi sana. Nataka nifahamu kwa jinsi anavyojimwamba fai Dulla, ni kweli?
Ndo pale pale narudi kwamba yeye mwenyewe anavyoona ni swala hilo ni sawa, basi kwake yeye sawa, umeelewa, ila maoni yote ambao watatoa mashabiki.
Kwa upande wako unaonaje? Sawa anachosema?
Kwa upande wangu mimi comment sina, ila mashabiki ndo wanajua. Yeah.
Kwa nini una comment? Ni kweli basi, kama una comment kweli yule baba yenu katika Singeli,
Kwa baba yetu ndo swala hapana. Swala napinga.
King of Singeli, tukisema hivyo itakuwa ni sawa.
Sasa wafalme wako wengi. Hata naniliu Msagasumu naye anajiita mfalme wa Uswahilini. Na hivyo hivyo naye anajiita mfalme. Kwa hiyo wafalme wako, kuna wafalme hadi wa majani. Lakini sisi unajua tufagilie. Yeah.
Wewe unaona kwamba mshikaji kwamba anajimwamba fai sana.
Hiyo kwa upande wake, yaani unaambiwa hivi mtu yeye mwenyewe anavyojisikia. Umeona, kujitanua, kujipa sifa, kufanya nini, yani ni yeye mwenyewe. Yeye si ameamini kwa upande wake, ila wapo wengine, wapo watu ambao watakuaminisha hilo swala. Ina maana ni mashabiki.
Nataka nifahamu ile kufika Morogoro kusini ya mashariki ilikuwa ni mara yako ya ngapi?
Yani ile tuseme ile kama mara ya pili, ila na mara ambazo nilizokwenda nimeenda Ifakara. Ila Ifakara nienda kupiga show ni ambayo ni klabu tu, ni mfano ni klabu tu. Lakini kwa show kubwa ile ndo show yangu ya kwanza naenda kufanya.
Ni mara yako ya kwanza kufika kata ya Kiroka, kufika Morogoro kusini ya mashariki, lakini ulionekana ulibeba mashabiki wengi sana kuliko wasanii wengine wote ambao walipanda katika lile jukwaa la Waukai. Nataka nifahamu ni mashabiki ambao ulitoka nao da au tu watu wameamua kuonesha love ambayo wanayo kwako?
Yaani mimi sina Yaani mimi sijui nikwambiaje. Yaani mimi sina mashabiki useme eti natokana huku nawapeleka sehemu fulani. Ah, no, sura sina. Ila mna mashabiki kila pande, kila mkoa, kila mtaa, kila kona, na wanafahamu mimi nafanya nini. Na wanajua siwezi kuangusha. Unaona? Na ndio maana nilipofika kule umeona na watu wangu hapo kule wanaonipenda, wananifahamu, wanajua mimi nafanya nini. Umeelewa? Eh. Kwa hiyo na hata unavyoona huko Zanzibar pia kuna watu wangu huko wengine wanajua Kidene anafanya nini. Na pia na dada Zuchu alivyoniposti, yani sijui nisemaje. Sina kusema juu ya huko.
Okay, Kidene, tumeona watu wengi walikupokea kwa shangwe kubwa sana pale Morogoro, kusini ya mashariki. Je, kwako ilitengeneza taswira gani katika kichwa chako? Yaani ulihisi kitu gani yani baada ya kuona da bwana, kumbe hawa raia wananielewa kiasi hiki?
Yaani mimi siku zote katika show mimi mwenzako ni ushindi tu. Yaani mimi kwangu ni kwanza katika kichwa changu ni ushindi kwa sababu mashabiki zangu wananipenda. Umeelewa? Afu pili nilikuwa nina imani. Yaani mimi kabla sijapanda stejini kwanza nina imani ya mashabiki zangu hawezi kuniangusha. Umeona? Pia ni ushindi. Yaani wanajua kaja mtu ambaye tunamhitaji. Yeah.
Kuna ile style yako ile unawaambia watu wakakate majani. Hivi ile ilitokana na nini ama ni kitu gani ambacho ulifikiria ukasema da, hii idea hii itakuwa idea moja kali sana?
Unajua katika show ni ubunifu, afu unaangalia na mandhari. Uwezo ukapiga show labda sehemu ya klabu kwambia watu wakakate majani, majani si hamna. Kwa hiyo ile mimi nikifanya show naangalia na sehemu ilivyo, na wafanye kitu gani ambacho mashabiki zangu watafurahia, na kile kitu sio sehemu labda mipale tu, hapana. Umeelewa? Nikifanya show naangalia bwana, hapa sasa hivi mashabiki zangu watakuwa wanahitaji nini, watahitaji nini, waambie nini wafanye. Umeelewa? Ndio maana unakuta nilivyoona tu pale nikaona sababu mashabiki zangu kwanza niwape kitu kama hichi. Na wao wanakipokea, na sio pale tu, kokote pale.
Na watu wanasema kwamba kuna nguvu za kishirikina zinatumika hapa. Huwezi kuamuru watu waende kushoto wanaenda, kulia wanaenda, wakati majani wanakata, piga magoti watu wanapiga Kidene. Una comment gani juu ya hilo kusema watu kwamba kuna nguvu ya kishirikina ambayo wewe unaitumia?
Amna, hizo ni imani tu. Hizo imani zao, sisi imani hizo sina. Umeelewa? Mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu. Umeona, na ninavyofanya hivi ni maana ni watu. Watu unajua wakishakupokea, mashabiki wakishakupenda, na wewe wanajua unawapenda, basi Mungu tu mwenyewe anafungua njia. Umeona, kwa nini mwanzo hakunifahamu? Na maana bado Mwenyezi Mungu hajafungua njia. Umeona, ila sasa hivi watu wanaanza kunifahamu na kunifuatilia, basi nashukuru Mungu. Na maana nazidi na watu wengine nao kunifahamu, kunijua. Kwa hiyo situmii kitu chochote, siwezi kutumia mambo haya mimi. Mimi nimekulia kwenye dini. Familia yangu watu wa dini. Kwa hiyo vitu hivyo sio sana.
Tunaona Zuchu aliweza kukuposti bwana kwenye ukurasa wake wa Instagram katika wasanii wote waliokuwepo Morogoro katika ile show ya Ukae. Zuchu ndo msanii ambaye aliweza kukuposti na alionyesha love ambayo anayo kwako na jinsi gani ambavyo umemfurahisha. Kwa mara ya kwanza unaona Zuchu amekuposti Kidene, ulifikiria nini ama uliwaza vitu gani hasa?
Nimewaza vingi sana, alafu pili nimejisikia faraja sana, sikuamini. Yaani kwanza nimshukuru sana dadangu Zuchu, yani ukweli nampenda sana, nampenda, nitaendelea kumpenda. Mungu ambariki sana, amlinde sana kwa kila hatua ya nyoyo yake anaonyanyua. Unaona? Na kuniandikia maneno mazito yale mpaka nikajisikia sijui nijisikiaje. Faraja kwa sababu nilipokea simu kutoka sehemu mbalimbali, wengine wapo mikoani, wako wapi, wako wapi. Unaona, kuniulizia kitu kama kile. Unaona, sikuamini swala kama lile, nilijisikia faraja sana, ni sikujua nimshukuru kwa kipi. Akalizika, unaona, akafarijika, akasema mdogo wangu, hii kweli asante. Lakini yani hivyo tu nijisikia faraja sana kwa sababu wapo watu wengi wanafanya muziki, wengi wanafanya show, lakini ka appreciate ninachokifanya, mapenzi yake. Ina maana mimi nimefarijika sana na hicho.
Tarajia chochote kutoka kwako wewe na Zuchu kwa posti ambayo ameiposti dada, labda ukamwambia dada natamani hata collab na wewe, tutarajia hicho kitu?
Yeah, kwa kitu kama kile alichokifanya tu na mtu mwenye roho mzuri kama ile, basi ukajua kuna mazuri mengi yanakuja mbele tena zaidi ya haya. Yeah.
Umezungumzia kuna mazuri mengi sana yanakuja mbele. Kuna mkataba wote labda ushaoneshwa kwamba bwana Kidene tunataka tukusaini bwana hapa Usafini,
Hamna wana, hamna mambo hayo bado. Wakati wake ukishafika yataonekana tu.
lakini korabo zipo.
Maana nasema wakati wake ukishafika Mungu atajalia.
Tutarajie nini Zanzibar? Maanake Zuchu alikuposti akasema kwamba kwa vibe hili bwana Zanzibar siwezi kukuacha. Kwa ndicho alichokiandika dada, na akaposti video yako ambayo ulikuwa juu ya jukwaa ukiwaamuru mashabiki wako wakakate majani. Tutarajie nini Zanzibar sisi kama mashabiki zako?
Yaani kwamba watarajie vitu vikubwa zaidi ya kile walichokiona. Kinakuja kitu chingine kikubwa zaidi ya kile walichokiona. Sitaweza kuangusha mashabiki zangu, nawapenda sana, sitaweza kuangusha, na vikubwa vinakuja mbeleni, na mtarajie vikubwa sana. Nakuja Zanzibar huko. Nawapenda sana wote Zanzibar, tunakuja kuandika historia ingine Zanzibar, na sitaweza kuangusha. Yeah.
Hili swali huwa najiuliza mara nyingi sana. Leo nimekutana na wewe naweza nikapata jibu ya hili swali. Kwa nini wasanii wengi wa Singeli mnashindwa kupeana kolabo nyinyi kwa nyinyi, wenyewe kwa wenyewe, kukuza muziki wenu, kusogeza muziki ufike mbali? Kuna tatizo lolote kwa wasanii wa Singeli kutopeana kolabo, ama kuna nini ambacho kinaendelea kati ya muziki wenu?
Wasanii wa Singeli bwana, wengine wana tabia ya kuvimba. Kuvimba, mtu tayari akishajua tayari alishafahamika, akishajulikana, wanavimba sana. Hata wasanii wa Bongo Flava hapo hivyo. Wanajua alivyohangaika, wanajua alipotokea. Kama unavyoona hivyo dada yangu Zuchu alivyonisapoti. Kuna wangapi wamemuomba msaada msupport, lakini mimi leo kanisupport. Umeelewa? Kwa hiyo wasanii wa Singeli kitu kikubwa ambacho anachojisahau, akishaona tayari anasikika anafanya nini, anadharau wengine wa nyuma, wakati hivi vitu vinaenda kwa wakati. Kwa hiyo msaidie wenzako wengine, huenda nao mbele wakakuja kukusaidia vile vile, wakafikia wakati wako. Lakini wanakuwa wasanii wa Singeli wana kitu ubinafsi. Ushawahi kusikia wasanii wa Singeli wana kundi labda wanashirikiana watatu, wanne, watano, wakikaa wawili watatu tu, siku mbili washagombana, siku tatu washatoleana maneno ambayo yani kwamba muziki huwezi kusogea mpaka uje kusogezwa na watu wengine. Umeelewa? Kwa kitu kama hicho mimi nimejifunza, na ndio maana nahitaji Mwenyezi Mungu akinijalia, akinifungulia zaidi, basi utaona wengi sana tu na mimi nikiwasaidia kuwasogeza na tukafikisha muziki wetu sehemu husika.
Au mnaogopana sana au mnarogana sana nyinyi? Ndio maana kwamba unahisi da bwana hapa nikimweka Dulla Makabila hapa, bwana hii ngoma hii ataniloga sana au atanipiku jamaa.
Unajua ngombe nini? Kila mtu hujua na staili yake. Umeona? Yupo mtu mwingine anaweza akafanya hivyo kwa sababu ya kuhofia. Yupo mwingine atafanya hivyo tu akofia na anafanya vizuri, lakini tu anaamua tu kuvimba.
Nini kifanyike sasa? Tumalizie malizie, nini kifanyike katika muziki wenu ili mradi tuone kolabo kati ya wasanii wa Singeli wenyewe kwa wenyewe wakipeana mashup, na ili mradi muziki wao uweze kwenda na kufika pale ambapo sisi tunahitaji kuwaona nyinyi mmefika.
Yaani kikubwa ni kupendana, kikubwa kutochukiana, umeona, kutowekeana jilasi, wote tufike. Yaani waangalie tayari mimi nishavuka hatua hii, sasa inabidi mimi nimsogeze mmoja naye afike hapa kwa sababu hajafikia hapa. Na wewe usogee tena, umsogeze afike hapa, mwishoni mwe wote. Umeona? Mmoja kufanya kitu vikubwa, ndo hapo mziki utatanuka, kwa sababu yule naye akishaona amesogea hapa, ku maintain katika game mzee sio kitu rahisi. Kwa hiyo naye atakavyoona amefika hapa lazima atapambana, atajua mimi hapa kwenye show siwezi kuharibu, kwenye nyimbo siwezi kuharibu, ili mradi azidi kusimama. Umeona? Kwa hiyo sasa na yule akitoa kitu chake kipi na mimi nimetoa kitu kipi, tunasogea. Leo hii umeona. Leo unaona mfano mzuri tu unatokea kwa Brother Diamond. Umeona? Kitu ambacho alichokifanya, kawatengenezea watu, leo yana kesho yake. Kwa hiyo leo ndo huu mziki, kwa vile mtu una mziki ule utasogea. Umeona mafanikio watu watayaona, watu wataonekana.
Lakini singeli hakuna, ashaye kutokea msanii hivyo. Sio hapo wasanii ambao wameshasogea. Umeona, lakini washaye kufanya kitu kama kile. Hawezi kufanya. Kwa sababu kwanza anajifikiria yeye. Yaani mfano tayari ameshafika ni Kidene, labda Kidene ajifikirie yeye kwanza. Na akishafika hawazi wengine. Yaani anataka sasa yeye ni yeye. Sasa akija kutokea mwingine anafanya vizuri, anasogea, kichwa kinauma. Wakati ashakuomba msaada nyuma. Vitu ambavyo so haviko sawa.
Jamani, nilikuwepo na Kidene Fighter, kijana ambaye anakuja sasa hivi kwa kasi sana katika gemu hii ya muziki wa Singeli. Wengine tunamfahamu kitambo sana, lakini kuna wale ambao walioanza kumfuatilia hivi karibuni. Ujamaa bwana ana mabalaa kibao sana akiwa juu ya stage ama akiwa ameshika maiki, waga hajawahi kufanya makosa. Nishashuhudia moja ya show yake ambayo aliweza kuwapigisha watu magoti uwanja mzima, na watu waliweza kupiga goti kwa ajili yake yeye. Anaitwa Kidene Fighter. Tuko Temeke Mwembe Yanga, ambapo mimi niliweza kumfuata na nimepiga mastori mengi sana kuhusiana na yeye. Kuna mtu ambaye anatazama sasa hivi anasema kwamba kweli yanayosemekana, hebu muhakikishie kwamba wewe ni Kidene, mpe kwamba zile ile ya Morogoro ile.
He bwana, niite Kiponza, ndo mimi mkorofi kwenye mawindo msituni miskosi, nina nyota kali na wakimbiza nduki, wanashangaa kila siku mimi naiti, mashabiki zangu mnafanya mimi sishuki, si mnajua na mimi siwaangushi, si mnajua na mimi siwaangushi. Kama unanikubali unazungusha kidareki. Kama vipi, fleki zungusha, fleki zungusha, asiyezungusha unampiga.
Hivi hizi kwa nini mnatumiaga sana hizi? Asiyezungusha au mpige bao, sijui asiyeimba nini? Kwa nini mnafanya hivi sana?
Hiyo unawakumbusha kwa sababu kuna wengine pale wamefika kwa sababu ya kusikiliza. Wamelala vichwa vyao.
Okay.
Nabii sasa uwakumbushe, waamshe. Kishasikia vile unamwamsha sasa. Naye anafanya kwa sababu wewe upo katika show, wenzako watu washatoa vidaleki, wewe kidaleki chako kiko mfukoni. Sasa unakuja kufanya nini?
Sasa nimekuja kumwangalia Kidene.
Pale wamekuja kucheza, kusikia tamasha ni kufly, kucheza. Umeelewa? Sio kusikiza, kusikiza nikaa nyumbani, video zipo kibao. Nyimbo zipo, watu wangesikiliza. Yaani hii salamu kwanza inawafikia making wote. Kazi wanayo.
Kazi
Kazi wanayo.
Makingote.
Kazi wanayo.
Anaitwa Kidene. Mimi ni Vida Mswazi, Vida Mswahili. Nilikuwepo kipande cha Temeke Mwembe Yanga, nilimfuata ndugu yangu na kama ulivyomsikia amezungumza mengi sana na amesema kwamba wale wanaojiita makingi wote mwaka huu kazi wanayo. Mji ameupewa yeye, sasa hivi bakora ya kuwazibu wale wote ambao wanaoenda ndivyo sivyo, ameshika Kidene Fighter. Mimi nilikuwa Mswahili tu ambaye nilikuwa nawasilisha haya kutokea huku kwetu Uswahilini. Nyuma ya kamera yuko mwanangu mwenyewe Renzi 18 anaitwa Maestro, lakini usisahau kusubscribe, kucomment na kulike pia. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Good day. Bwana umetisha.